Yohana, nyakati za mwisho zinajikita zaidi au zinahusiana sana na swala la kuwepo kwa wapinga Kristo. Anasema kwa kuwa wapinga Kristo wametokea duniani, sasa tunajua kuwa huu ni wakati wa mwisho. Hilo nalo ni muhimu sana kwetu tunapoendelea na semina hii. Kama kwa sababu ya kuwepo wapinga Kristo wakati wa Mtume Yohana lilikuwa ni dalili ya siku za mwisho, huo mwisho sisi tumeukaribiaje leo tunaoishi miaka hii? Ili nasi tujue wakati wa mwisho umesonga mbele kiasi gani, ni lazima tuwe watafiti, tujue wapinga Kristo wapo wapi na wanafanya nini kwa wakati huu. Tukibweteka bila kujali kuchunguza mambo haya, tutakuja kugutuka mwisho unatudondokea kama mvua bila habari, kwa sababu ya kutojali kujifunza juu ya somo la mpinga Kristo. Katika fungu la 19 tunamuona Mtume Yohana akisema wapinga Kristo wanatokana na sisi, ila wameamua kuikana imani na kufuata mambo yao wenyewe. Yohana anasema ingawa walikuwa Wakristo wenzetu, lakini walikuwa na ajenda yao ya siri. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Yaani ukiwatazama hawa wapinga Kristo utadhani ni sisi, utadhani ni Wakristo kama sisi, lakini ukitazama kwa makini unagundua sio wenzetu. Wana hila na ajenda yao, wanajifanya tu kuwa Wakristo, lakini kumbe hawana nia ya dhati ya kumfuata Yesu Kristo. Wapendwa, hili nalo ni muhimu kulielewa ili tujiulize kama nyakati hizi tunao wenzetu katika Ukristo wanaonekana kuwa Wakristo lakini wamejaa utata. Yaani mtu unashindwa kujua hawa ni Wakristo au ni wapagani. Mtume Yohana anasema wametoka kwetu, hawako pamoja nasi tena, ila ina maana ya kwamba wanajitegemea wao wenyewe, wana mfumo wao, hatuabudu pamoja nao tena. Kuna watu wamekuwa wakifundisha kuwa mpinga Kristo ni mtu fulani mpagani atakayeibuka toka nje ya kanisa na kuja kutesa kanisa la Mungu hapo baadaye. Naomba wazingatie sana hii point. Wapinga Kristo na mpinga Kristo halisi wanatoka kanisani, ni waumini, ni Wakristo, lakini wenye hila na wanaotimiza mipango ya shetani kwa siri. Fungu la 26 la hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 linaonyesha kuwa lengo la mpinga Kristo na wapinga Kristo ni moja tu, nalo ni kupoteza watu. Hiyo ndiyo ajenda yao kubwa. Wanajifanya kuwa walikuwa wa kwetu, kumbe wala hawakuwa wa kwetu. Walijiingiza katika Ukristo ili tukidanganyika waweze kutuchota na kutupoteza. Unapaswa kutoa moyo wako kwa Yesu Kristo ili upate kuwa mshindi pamoja naye. Bila Yesu, mimi na wewe hatuna matumaini. Kama kuna mtu hajamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninamwomba kwa rehema zake Mungu afanye hivyo tunapoendelea na semina hizi. Yesu kuwa Mwokozi kwako maana yake ni kukubali kutubu na kumwamini Yesu akuokoe kutoka dhambini mahali ambapo umezama. Huhitaji mtu akwambie wewe ni mwenye dhambi. Unajua, na Roho Mtakatifu anakushuhudia moyoni mwako ya kwamba unahitaji kubadilika, unahitaji ushindi juu ya dhambi katika maisha yako. Yesu anaweza kukupa ushindi na utakuwa mshindi. Yesu kuwa Bwana kwako maana yake sasa hutaishi kwa kujitegemea. Yesu atakuwa mtawala wa maisha yako. Usiishie tu kutubu na kutubu na kutubu na kutubu kusiko na mwisho. Ifike mahali dhambi ikome katika maisha yako, kwa maana Yesu atakuwa Bwana sasa au mtawala wa maisha yako. Hilo linawezekana leo. Mwisho wa semina hii utakuwa tayari umejitoa kwa Yesu, utakuwa tayari kwa ubatizo bila kujali uko wapi. Wewe tujulishe kwamba umejitoa kwa Yesu, uko tayari kwa ubatizo, na tutakukutanisha na watu wa Mungu pale mahali ulipo. Tazama sasa kwenye ile fungu la 5. Pale tunaona Biblia inasema wapinga Kristo wanakubalika sana, wanakubalika sana na watu wa dunia hii, maana wenyewe pia ni watu wa dunia hii, na ndiyo maana ni rahisi kwao kupatana na dunia. Tena wakisema jambo, Biblia inasema dunia huwasikia. Anachosema Mtume Yohana ni kwamba kwa kuwa wapinga Kristo ni wa dunia hii, hawatokani na Mungu, basi dunia inawatambua na inawaheshimu, na wakisema neno dunia inawasikia, inawaheshimu. Dunia haiwezi kufanya maamuzi mazito bila kuwashirikisha. Kwa hiyo tukifika mahali mifumo yetu ya dini au mifumo yetu ya imani ikawa inajishirikisha sana na mambo ya dunia hii, tuanze kuwa na wasiwasi kuwa yawezekana tumepanda gari ambalo ni gari la kiroho lakini lina magurudumu ya mpinga Kristo. Itakuwaje mwisho wa safari yetu kama tunatembea kwenye basi lililo na magurudumu ya mpinga Kristo? Unajua natupeleka wapi? Na anayejua ni dereva, ndiye anayejua, maana ndiye aliyeweka magurudumu hayo. Je, itakuwaje sisi abiria ambao hatuna habari? Najua wachungaji wengi na wahubiri wengi na mitume na manabii wengi ambao kama watagundua kuna semina hii watawaambia waumini wao wasisikilize. Najua wapo wengi ambao hawapendi waumini wao kusikiliza ukweli tofauti na ule unaofundishwa makanisani kwao. Sasa unajiuliza kwamba inakuwaje? Kwani mwenye akili timamu ya kupambanua ukweli na uongo ni wewe tu? Je, watu wengine hawawezi kusikiliza alafu akapambanua ukweli na uongo? Rafiki zangu, tukienda kwa mtindo wa kuchaguliana watu wa kusikiliza na watu wa kutokusikiliza, tutafika mahali tutaanza kuchaguliana mke, tutaanza kuchaguliana nguo, tutaanza kuchaguliana chakula, tutaanza kuchaguliana vyombo vya ndani. Rafiki zangu, kwa kifupi, Biblia inasema watu ambao imani yao haitokani na Mungu wana tabia ya kutokupenda kusikiliza neno la Mungu na wanapenda kuzuia watu wengine wasisikie kweli. Mwisho wa yote, Yesu Kristo Bwana wetu atamshinda na kumwangamiza mpinga Kristo. Ushindi wa Yesu ndio ushindi wako rafiki yangu na ushindi wangu. Mungu akiwa ndani yetu atatupatia ushindi dhidi ya shetani na mpinga Kristo. Kwa hiyo usalama wetu ni kwake Yesu tu. Nataka kutoa wito kwako siku ya leo. Rafiki yangu, umeanza kutambua moyoni mwako ya kwamba ulikuwa hujamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ya kwamba unahitaji kufanya hivyo leo, kwamba umegundua imani yako ilikuwa imeanza kupoa, imeanza kulegea, na kwamba ulegevu kwa mambo ya Mungu ulikuwa umeanza kuingia maishani mwako. Yawezekana wewe ulizaliwa katika familia ya Kikristo, wazazi wakakulea vizuri, ukalelewa kwamba umjue Mungu, lakini kwa sababu ya mambo ya dunia hii umezunguka zunguka huku na huko, na sasa unatambua kabisa kwamba maisha yako yako sawa, lakini kwa njia ya semina hii una hamu ya kumrudia Mungu. Rafiki yangu, unaweza kufanya kitu leo. Unaweza kuchagua kwa mtoto.